Hawa ni samaki aina ya sato. Huyu kwa mfano kama huyu ana gramu 500. Size ambayo tunapeleka sokoni wanakuwa ni gramu 350 mpaka 500, wanakuwa ni wawili kwa kilo. Kwa mfano huyu ni gramu 400, ni mdogo kidogo kuliko yule mwingine.
Katika nyakati ambazo dunia inakabiliwa na hofu ya mabadiliko ya tabia nchi, eneo la bahari, mito na maziwa, sekta ya uvuvi nayo ni mwathirika. Farida Buzohela, msichana wa Kitanzania na mfugaji wa kisasa aliye tayari kutafuta suluhu ya ufugaji wa samaki kiteknolojia. Eneo dogo, samaki wengi, hadi samaki 40,000 huzalishwa ndani ya masaa 72. Pia ni rafiki kwa mazingira.
Ni teknolojia ambayo unakuwa na eneo dogo na unavuna samaki wengi ama unaweka samaki wengi, kwa inakupa matokeo kwa muda mfupi. Inaitwa IPRS, In Pond Raceway System, kwa maana kwamba ni vizimba mfuatano. Ni system ambayo inatengeneza mazingira kama ya ziwani, kwa sababu kule ziwani kuna watu wanaweka cages. Kwa hiyo zile cage haina utofauti na system hii. Tofauti wake ni kwamba system hii yenyewe ni kwamba unatakiwa uzalishe oksijeni, unatakiwa utengeneze mazingira ya oksijeni na utengeneze mazingira ambayo maji yatakuwa yanazunguka. Na faida nyingine ya hii system ni kwamba maji yake una uwezo wa kuyatumia kuanzia miaka 4, miaka 5 mpaka miaka 6 bila kuyabadilisha.
Uvuvi wa samaki katika maziwa usipotumika vizuri unaweza kuleta athari, ikiwemo kupungua kwa samaki. Serikali ya Tanzania ililazimika kufunga ziwa Tanganyika kwa siku 90 ili kunusuru samaki kutoweka. Farida anaendelea kutoa elimu ya kiteknolojia kwa wavuvi wa Tanzania kugeukia katika sekta ya uvuvi wa kiteknolojia ili kuhifadhi samaki wa maziwa. Yeye huzalisha samaki aina ya sato wapatikanao ziwa Victoria. Serikali ya Tanzania inahimiza hatua za kuhifadhi samaki kwa manufaa ya baadaye.
Lengo letu hasa kama serikali na inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kunufaika Mtanzania. Uhifadhi unalipa.
Farida anasema licha ya mafanikio ya aina ya ufugaji huu wa kisasa wenye tija, bado zipo changamoto zinazowakwamisha Watanzania kufanya ufugaji huo, ikiwemo upatikanaji wa chakula cha samaki hao. Bado Tanzania hakuna uzalishaji wa kutosha wa vyakula vya samaki.
Changamoto yake nyingine ya hii project ni umeme, kwa sababu inatumia umeme. Ni lazima uhakikishe aerator zinafanya kazi muda wote.
Teknolojia ya kuzalisha samaki aina hii Tanzania na Afrika bado ni haba. Tilapia imekuwa wa kwanza ukanda wa nchi za jumuiya ya SADC na ya pili Afrika, ukiacha huko Misri, kaskazini mwa Afrika.